E bwana, unaambiwa kwamba leo mwanadada Jacqueline Wolper kule kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama ameonekana kuchafukwa hivi, na ameweza kuposti video tatu ambazo zinamuonesha akilalamika kuhusiana na wanawake fulani hivi wenye vijitabia ambavyo havieleweki. Sasa nimejaribu kupita kwenye kila comment ya video ambayo alikuwa akiposti, wengi wanaonekana kusanuka na kusema kwamba huenda mwanadada Jacqueline Wolper ameanza kumuonea tamaa au ameanza kumuonea gere mwanamke ambaye kwa sasa hivi ana roll in town na Harmonize, au sio? Na tunajua kwamba juzi juzi hapa hivi baada ya Harmonize kuzindua ile albamu yake, Wolper ni mmoja kati ya wanawake ambao waliweza kuandika ujumbe mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa anampongeza na kusema kwamba walipendana sana, kila mmoja aliumia baada ya wao kuachana, lakini vile vile kila mmoja anaumia kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wawili hawa hawaongei tena, au sio? Sasa kabla sija kusikilizisha hizo video ambazo leo kaweza kuziposti, video ya kwanza ameweza kuposti na kuandika kwamba unafiki ni janga la pande zote mbili, corona iishe tu, unaona eh? Na posti nyingine akaja akaposti na kuandika kwamba mtakufa na umaskini kwa kutopendana, na kusema kwamba mwanamke ndio adui wa mwanamke mwenzie. Jana nimejifunza kitu kikubwa sana. Sasa sijui ni nini ambacho mwanadada Jacqueline Wolper kimempata mpaka akaamua kushusha hizi jumbe tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na watu wengi kwenye comment huku naona kila mmoja anamshambulia kwamba mwanadada Jacqueline Wolper anamuonea gere mwanamke ambaye kwa sasa hivi yupo na Harmonize, au sio? Namuona hapa Queen Darleen alikuja kucomment na kusema kwamba siwezi kukupenda kila siku, unafungua maduka wewe tu. Unaona kwamba huyu hapa Jacqueline, nahisi Queen Darleen hapa alikuwa anamtania kwamba wanawake ni wengi sana ambao wanaonekana kumchukia Jacqueline Wolper kwa sababu yeye kila siku anafungua maduka tu. And by the way, kitu ambacho Jacqueline Wolper ameonekana kukizungumzia hapa hivi ni kuhusiana na roho mbaya ambazo wanawake wanazo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, vipi bwana, au na wewe una corona nini? Kwa sababu si kwa wivu huo kwa mwanamke wa Harmonize. Unaona Jacqueline Wolper alikuja kumjibu na kumwambia kwamba kwa kipi sasa, nywele au nini? Unaona, naona hapa watu ni wengi sana ambao wamemsaidia Jacqueline Wolper kumjibu huyu jamaa ambaye ni mwanamke by the way, kumjibu huyo mdada ambaye amesema kwamba inawezekana Jacqueline Wolper ameamua kufunguka hayo mambo yote ni kwa sababu tu ya wivu kwa mke mwenzie ambaye ni mwanadada Sarah, au sio? Bwana, hebu tusikilize hizi video ambazo akaweza kuziposti, alafu nije nikusanue ni nini ambacho kimetokea mpaka Tanasha Donna Oketch akahusika, au sio?
Oh, kipaji. Kuna watu wana vipaji, yaani unamchekea mtu ukimwona kiingia ndani, hicho ni kipaji kutoka kwa Mungu. Kwa nini mmepewa vipaji ambavyo haviingizi pesa? Sijapenda. Muombe Mungu akupe kipaji chenye kuingiza pesa, usipewe kipaji cha uchawi. Huo ni uchawi. Unamchukia mtu ukimwona, unamwangalia, unambelea, unamchekea, unamsalimia vizuri. Ukimpa kisogo unamsonona. Oh, ndio maana mnatupa usda, tunatoka na vipele usoni, na vipele hivi vitaisha. Hiyo filter tu jamani, na vipele vya husda. Kuna wanawake tupendane. Hawapo Tanzania, hawapo wanawake wa kupendana. Mtu unamchukia mtu bila sababu jamani, ananyuani hajawahi kuchukuliana mamwana, hajaibiana, unamchukia. Ah, Mungu hapendi. Ansiaje? Nakwambia wapo wanawake wana roho mbaya. Bora wachawi, bora ukutane na mchawi mwanga na kuangia unamuona kuliko huyo mwanamke anayejidai na kupenda usoni akikuangalia, akitoka hapo maneno yake ala haula bakwata. Kwa nini jamani? Hali yangu inaenda chini kwa unafiki. Sipendi mtu mnafiki. Bora nikutane na mwanga anayewanga mchana kuliko mnafiki. Puh!
Coronavirus. Coronavirus.
Tunajua kwamba Jacqueline Wolper ni mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa Tanasha Donna Oketch, na mmoja kati ya video ambayo ilionekana kutrend sana kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch ameachana na Diamond ni ile ambayo inamuonesha Jacqueline Wolper amelala kitandani, alafu alikuwa akizungumza maneno fulani hivi kuhusiana na wale watu ambao ni wanafiki, au sio? Ambapo watu wakasema kwamba Jacqueline Wolper inawezekana anamlenga Juma Lokole, lakini pia Aristote, kwa sababu ni watu ambao walionekana kubadilika ghafla tu baada ya kumuona Tanasha Donna Oketch kaachana na Diamond, au sio? Sasa tusikilize kwanza video ambayo Jacqueline Wolper aliweza kuiposti kipindi hicho ambacho anaonekana kuwaponda wale wanafiki ambao kazi zao ni kushabikia tu kila kitu ambacho kinatokea, kiwe cha kuumiza, kiwe cha kufurahisha, yani wenyewe hawaeleweki. Tusikilize alafu tuendelee na story.
Hivi unafiki ni nini jamani? Unakuta mtu ni mnafiki mpaka unauliza huyu atakufa kifo gani? Ndio unamwona mtu amekaa stand anasubiri gari, kumbe kafa. Ukiuliza nini hapa anafanya stand ya basi, unafiki. Kuyasubiri mama Mwajuma ayajue, ya mama hao ayajue. Epuka unafiki. Unafiki ni ugonjwa mbaya. Kifo cha kinafiki kibaya. Epukeni unafiki jamani. Unafiki sio dili.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo hivi, inavyoonekana ni kwamba mwanadada Jacqueline Wolper waga anakero sana na wale watu ambao ni wanafiki. By the way, ukisikiliza pia na video za leo inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo ye binafsi pale alipo vinamkera, au sio? Na hasa ambavyo vinafanywa na wanawake wenzie, lakini sometimes vinafanywa na wanaume. Na kwa mfano kama ambavyo hapo umetoka kumsikiliza, analalamika kwamba unafiki ni kitu kikubwa sana ambacho ni janga la kitaifa, au sio? Na watu wengi waliweza kufananisha hii story na kuunganisha kwamba inawezekana kwamba Jacqueline Wolper anaongelea wakina Juma Lokole pamoja na Aristote kwa sababu wenyewe ndo walikuwa ni watu ambao walijitokeza na kuonekana kumshambulia sana Tanasha Donna Oketch kipindi kile ameachana na Diamond, au sio? Ni bonge la story ambalo kwa sasa hivi lina trend na watu wengi wanaonekana kumsema Jacqueline Wolper kwamba inawezekana anaumia tu kwa sababu ya mapenzi ambayo ameyakoswa kutoka kwa Harmonize, kwamba kwa sasa hivi anapatiwa Sarah. Na moja kati ya story pia ambayo nimekwisha kukuletea ni kwamba juzi juzi hapa tulimuona Romy Jons ambaye ni DJ official kabisa wa Diamond, ambapo yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye pale alipo anafungua hospitali ambayo itakuwa inadili sana na wanawake ambao kidogo wana matatizo katika mahusiano yao, au sio? Ya, kwa mfano wanawake ambao wanatuma SMS 10 siku moja kwa mpenzi wao, lakini unakuta hajibiwi, anakuja kujibiwa moja kesho. Unakuta sometimes analazimisha kurudiana na ex wake. Unakuta mwanamke mwingine anaumia tu sababu ya mapenzi, anapiga simu haipokelewi mara mia mara ngapi. Unakuta mtu mwingine anataka maybe aweze kufanya kitu fulani kwa mpenzi wake, lakini unakuta mpenzi wake anamkwepa kwepa, kwa hiyo unakuta anaumia yani, au sio? Ya, anaumia kwa sababu ya kuwa katika mahusiano na mtu ambaye haeleweki. Kwa hiyo Romy Jons aliweza kusema kwamba yeye pale alipo atafungua hospitali ambayo itasaidia wanawake wa design hiyo, na kuweza kusema kwamba ataanza na Jacqueline Wolper kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana kuteseka sana katika mapenzi yake, kwa sababu kila ambaye anakuwa naye waga anamtenda. Yani Jacqueline Wolper anampenda mtu lakini wanakuwa naye katika mahusiano, lakini mwisho wa siku anakuja kutendwa. Kwa hiyo Romy Jons aliona ni mwanadada ambaye kidogo ni muhanga wa mapenzi, au sio? Ndio maana akasema kwamba yeye ataanza naye. E bwana, mimi ni somo ongeaje sana. Waona maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao leo Jacqueline Wolper akaweza kudondosha kwenye ukurasa wake wa Instagram? Ndio picha comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, Basi unaweza ukagusa button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Ibonyeze na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.